Nieleze kila kitu ambacho kinahusu ambayo Sally ambacho unakifahamu. Nieleze.
Kitu kaa gani? Unataka kujua nini?
Okay, nataka kumuuliza maswali kadhaa.
Mm.
Nataka kuwe aniambie ukweli.
Mm.
Anajua ataniambia.
Mm.
Wewe Lupita, hebu nieleze kila kitu ambacho kinahusu ambayo Sally ambacho unakifahamu. Nieleze
Kitu kaa gani? Unataka kujua nini?
kila kitu ambacho unakifahamu kuhusu Lupita, kuhusu Sally, nieleze kila kitu.
For me naweza sema najua tu vitu kidogo kabisa kuhusu Sally, sijui vitu mingi, lakini najaribu kueleza.
Vitu mingi ameziweka wapi? Hivyo ndio nimetaka kusikia.
Kwa hapo kwa vitu zake penye ameweka hapo mimi siwezi jua penye ziko, lakini naweza jaribu kukuambia vitu zake alibadilisha place ya kuweka. Sasa siwezi jua penye saizi ziko. Juu hata pia mimi haniamini sana.
Maanake uko karibu na yeye. Si eti mimi sijui, nafahamu, lakini nataka kuhakikisha vitu zingine. Basi nataka unieleze.
Sasa nitakueleza kitu yenye sijui. Najua nimesema najua vitu kidogo kuhusu Sally, sijui vitu mingi.
Na basi nitajie zile vitu.
Naweza sema penye vitu ziko, penye mi before nilikuwa najua penye vitu ziko, but for now sijui. Lakini I'm sure haja change bado. Bado zinaweza kuwa huko hivyo.
Sasa utaniambia.
Nitakwambia.
Basi nieleze kinagaubaga, maanake mimi nataka kusikia vitu kadhaa, sio vitu vidogo vidogo ambazo unaendeleza. Maanake hizo ni vitu za juu juu, kuna vitu za kiundani ambazo unavifahamu kuhusu Sally.
After nimekueleza utanitoa kwa kuku nirudi binadamu kamili ama nataka kujua alafu mimi niendelee kuteseka.
Maanake mimi nitakwambia ukweli. Mimi Obinna, maneno machache basi vitendo mingi, kile ambacho nitakwambia ni kimoja. Ni unieleze mimi, basi nakuhakikishia na maisha yangu mimi nitakutoa kwa ile hali ulipo.
Kitu ya kwanza, Sally si mwenye ameweka hizo vitu, yeye amewekewa. Sahii ako na mtu mwingine powerful sana ndio huwa anamsaidia, si yeye ndio mwenyewe ameweka. Hivyo ndo naweza sema. Sasa vitu, mkitaka vitu zenu mwende kwa upole atawapatia, lakini mkienda na peer pressure atawapatia. Lakini mimi naweza waambia, naweza wasaidia mkapata hizo vitu zenu ikiwa mtanisaidia.
Hicho ndio kile mtu anataka kukifahamu, maanake sisi tunataka tujue vitu zingine zilienda wapi, unajua?
Pia nyinyi mnisaidie nirudi binadamu kwanza, then mimi nawasaidia.
Utarudi binadamu da, mimi nakueleza. Najua unanisikia, basi nataka tuongee kila kitu.
Si ndio nakwambia si Sally huwa anaweka hizo vitu, yeye huwa anawekewa.
Na nikuulize
Uliza.
kitu moja.
Eh.
Nataka uniambie. Wewe na Sally mlipatanaje ndio mkaanza kufanya kazi ya basi ya kigoliga?
Naweza sema Sally alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. So akianza kufanya hizi vitu za kuibia watu vitu, kuchukua vitu za watu, akaniambia nataka tuanze kufanya na yeye, kanataka kuishi maisha mzuri. Na mimi nikaona yenyewe anasema ukweli. Nikaanza kufanya kazi na Sally. Sasa ndio maana tulipatana na Sally.
Alikuchukua kitambulisho chako ama
Yeye ndo ako nayo.
yuko nayo?
Yeah.
Basi mlichaguliwa watu wangapi ndio mkapatana na Sally kuwa kigengi kubwa hivyo?
Mimi nikiingia kwa kikundi ya Sally, nilimpata alikuwa na wasichana wawili. Sasa mimi nikawa watatu.
Ni stakabadhi gani ambayo unafaa ukuwe nazo basi ndio ujiunge na Sally?
Okay, una kitu yoyote tu yenye ni muhimu kwako kama ID, yaani kitu yoyote yenye inahitajika kwa maisha yako, ndio ufanye kitu, Sally huwa ndo anachukua.
Sasa mbona wadhulumu kwa njia hiyo? Mbona watumia basi naye basi ndio huyo basi anaburudika kila mahali?
Sasa ni ile si tulitaka kusaidika kimaisha, ndio maana tulikubali.
So na maisha hiyo. Na nikuulize kitu ya mwisho.
Uliza.
Hivi ni uzuri gani ambao umepata kutokana na jinsi, okay, kutoka ile siku ya basi ulijiunga na Sally? Ni ije seme ni sijui ndaiwekaje. Faida gani umepata basi? Faida gani umepata kulingana na hiyo?
Naweza sema kukaa na Sally kuna faida na pia kuna hasara. Kitu ya kwanza ni upande wa faida, anakusaidia kuishi maisha poa, anakulisha, anakufanyia kila kitu unataka, lakini upande wa hasara ndio kubwa sana. We huwezi fanya kitu yote bila kumwambia yeye. Before ufanye kitu lazima umwambie. Sasa hapo ndo nasema kuna shida. Lakini si mbaya pia.
Sasa umeamua ukishatolewa utatemana naye, utaachana naye basi ama tuendelee kwenda naye.
Nitaachana na Sally manake sasa hivi niko peke yangu huku yako bado ako sawa. Mimi nateseka peke yangu.
Kile ambacho mimi najaribu kuhakikisha si ati mimi najaribu kupeleleza kujua, maana vitu zingine nafahamu na uko na una bahati sana vitu zingine hujanidanganya. Namshukuru kwa haya na kushukuru kwa haya. Kile ambacho nitakuuliza cha mwisho ni moja hivi. Huyu sa nikuulize swali?
Uliza.
Huyu swali nguvu zake za kimwili zi wapi?
Si nimekuambia sahii ako na mtu mwingine powerful sana ndo anamsaidia. Sasa hata wewe ukijaribu kumpata sijui kama utampata. Sijui mimi naweza sema sidhani kama utampata. Juu sahii ako na mtu mwingine powerful.
Yeye anajiona bingwa basi. Nikuulize.
Uliza.
Kivyako basi unaona vile kile kitu inaendelea. Wewe unaona Sally atakiweza hivi vita kweli?
Kwanza sasa hivi ako na mtu naweza sema anaweza shinda. Sasa sijui hapo niseme nani atakuwa mshindi, lakini sasa hayuko peke yake, ako na msaidizi. Sasa sijui nani atakuwa mshindi.
Basi ujua fahali wawili wapiganapo nyasi huumia tuone. Hii sio vita za kimabavu. Walewa, hizi ni vita za akili basi kama wewe basi mwelevu. Ushazishinda na mimi sina shida, waelewa.
Nakusikia.
Unafanya nini?
Nakusikia.
Sasa unasema basi ukishabadilishwa utakuwa kwa hali mzuri. Nakuuliza. Nasema ukishaachiliwa hivi na upewe nafasi nyingine basi kwa hiyo utakuwa mzuri basi utaendelea kwenda naye.
Nitaachana na Sally nitakuwa mzuri, maanake hata niko sure wazazi wangu wananitafuta saa hii. Nitaachana na Sally.
Basi asante kwa maneno yako shasikiza.
Shamaliza naye.
Shamaliza naye.
Mimi nina swali basi.
Mbona hataki mwangaza?
Alafu mimi nina swali.
Eh?
Mimi nina swali ngoja. Obinna, ukiongea na ama ukifanya hizi vitu like huwa zinakushinda nguvu ama maana ukiongea kuna venye unaweza pata unaona kama like analala ama
Yeah, saa zingine maanake ndio njia natumia.
Alafu mbona like ukimweka hivi angalia hapa hivi anatoka like ni kama kuangalia kondoo kwa giza, mbona?
Hawezi. Swali baraka hilo sitajibu kwa kamera. Maanake kiundani.
Utajibu.
Walewa kabisa nitakiundani sana hilo swali.
Wah, mimi sijui niseme nini.
Na natumai na Ramsey asha notice. Kuna saa zingine basi zinashindana. Unajipata unanyamaza tu. Kile ambacho nafanya ni kufunika tu macho. Yeah.
So Obinna, what next?
Yeah.
Tutamtoa Lupita katika hii hali ama itakuwa vipi?
Okay, kuna vingine okay, nitasema kidogo acha niseme asilimia kubwa ambayo vitu ameniambia ni za ukweli. Maanake mimi si ati nilikuwa nataka kujua ukweli. Mimi nilikuwa nataka kudhibitisha basi kama hii maneno iko sawa.
Hivyo tu. Na basi akishakuwa mzuri, mimi nitampa nafasi kama Richi. Bwana nikatae, maanake binadamu hukosa na kurejelewa tena. Samea mara 7 70. Mimi binadamu mimi. Sifai kumhukumu mtu. Mungu tu peke yake hukumu. Hivyo.
Ramsi, uko na swali before nimalize?
Mimi? Mimi swali sasa hata sina.
Shtu.
Labda ombi.
Ombi lipi hilo tena?
Maombi.
Oh, maombi.
Alafu. Si ombi langu.
Skati. Skati, bra.
Skati umeenda mbali.
Au hutaki skati?
Nataka bra.
Dera.
Dera. Bikini. Na nini? Bikini ndio kadhoni?
Sijui.
Na lip balm. Alafu by the way kuna watu wameuliza size.
Ayo watakufuata kwako wakwambie. Si ndio? Hiyo mtaenda kwa Ramsey Janja TV mwambie, si ndio?
Ramsey ana hips.
Si ndio? So guys, me I'm shocked. Nimeangalia hapa nikashtuka, but sina la kusema.
Yeah, najua.
The thing is,
Najua italiweka mafans wengi kushtuka.
Alafu ona kama inalala.
Manake
Niko hapa nashtuka. So
sasa ngoja nikuulize. Eh? Ama tu unajua mimi nimesota. Tunaweza uza hii kuku?
Wewe unaangaliwa Ramsey.
Tunaweza uza?
Ramsey, unaona unaangaliwa? Bro, unaona vile unaangaliwa?
Mimi nauliza kama tunaweza uza.
Unaona vile umeangaliwa ukiuliza hilo swali? Kama person unaweza ukazoom. Amesema utajua ujui. So guys, for today wacha nimalizie hapa, but I'll give you the update venye kutaenda. Obinna amesema kuku mwenyewe atakaa na yeye na mimi nitakuwa hapa na hapa updates. Mimi naomba mtafute popcorns. Mwanzo hili jambo limesonga limesonga, nashindwa kunaenda vipi, kunaenda wapi. Kuna wengine hawaamini, kuna wengine wanaamini, but mimi nilikuwa nasema kama kawaida, usingoje jambo hili likufanyikie ndipo usiweze kuamini. So guys, kabla utoka hapa, usisahau kulike hii video tuifikishe 1K likes. Pia usisahau kuachilia your comment, na kama umesubscribe guza hiyo notification bell, na kama hujasubscribe, subscribe, guza hiyo notification bell so that the time na post unaipata. Na pia kama hujanifollow in Facebook, Facebook page yangu ndio hii hapa, kwa wenye tunawataka kuongea na mimi direct iko hapa hivi. TikTok yangu iko hapa mbele, I will be coming live.